Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepigwa kofi na mwanamume mmoja wakati wa ziara yake kusini mwa nchi hiyo. Video ya tukio hilo imemwonyesha mwanamume huyo aliyekuwa miongoni mwa watu akimzaba kibao Rais Macron. Walinzi wa Macron kwa haraka walimweka chini mtu huyo na kumtenganisha na Macron. Televisheni ya BFM na redio ya RMC imeripoti kuwa watu wawili wametiwa mbaroni kuhusiana na tukio hilo. Tukio hili limetokea wakati Macron alipolitembelea eneo la Drome mashariki mwa Ufaransa, ambako alikutana na wamiliki wa migahawa na wanafunzi kuzungumza nao kuhusu jinsi maisha yalivyorejea katika hali ya kawaida baada ya janga la COVID-19. Ofisi ya rais imesema pamefanyika jaribio la kumshambulia Macron, lakini haikutoa taarifa zaidi.
Mtandaoni kuna hashtag inayosambaa kwa kasi Macron slapped. Kuna video inayovuma katika mitandao ya kijamii inayomuonyesha rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akizabwa kofi na moja ya watu waliokuwa barabarani wakati wa ziara yake rasmi kusini mashariki mwa Ufaransa. Sasa katika video hiyo Rais Macron ameonekana Lili akitembea kuelekea mahali walipokuwa watu nje ya mji wa Valence, na mwanamume mmoja aliyevalia tisheti ya kijani akampa mkono Macron kumsalimu, kisha baada ya sekunde kadhaa akamzibua kibao. Baadaye maafisa wa usalama walimuondoa rais na watu wawili wameshakamatwa kuhusiana na kisa hicho. Kwa hiyo bado haijajulikana ni kwa nini mtu huyu amefanya hivyo, lakini mitandaoni watu wanasema sana huko. Lorenzo Christian anasema jamani, kwa nini Macron amefanya nini mtu huyo hadi akamzaba kibao hivyo? Hiyo mpaka sasa haijulikani, lakini alipokuwa anamzibua kibao hicho amesema kwamba down with Macroism, yani ni kama kuchoshwa na utawala wa Macron.